Nimerudi kwenu wadada weusi tena. Hivi nyinyi mna shida gani? Unakuta mdada mweusi, yani ni mweusi wa kawaida. Maana kuna yani sijui nielezeaje, nyinyi wenyewe weusi mnajijua. We mweusi kabisa wa kawaida. Anapata bahati anatongozwa na mkaka mweupe. Anajilingisha, anakuja anaomba hela. Sasa wewe mkaka wa watu amekuonea huruma na hiyo rangi yako. Amekubali hivyo hivyo, amekutongoza. Unamuomba hela. Akigaili. Je, akigaili?
Leo ndo nimeamini ile kauli inayosema kwamba ukweli huwaga unauma. Yaani nilikuwa najuaga uongo kwamba ukweli hauumi, ila ukisingiziwa unaumia. Ila leo ndo nimejua jamani, wadada wanaongea hawa. Kwani nyinyi sio weusi? Kwani sio wachafu? Sio wabaya? Sasa kwa nini mna panic? Kwa sababu wote mlio panic sijamuona huyo mweusi ambaye ni mzuri. Na kama mngekuwa nyinyi ni weusi ni wazuri, kwa nini mlivyokuja mna panic mnatumia filter za watu weupe? Why? Msitumie hizo za black. Eh? Kwa nini mjatumia filter za watu black, mmetumia za watu weupe, mnaonekana mnang'aa, mna panic afu mtu anakuangalia na kuona na wewe umetumia filter za mtu mweupe. Mnaupenda weupe, ila kuupata ndo process. Kuupata ni ngumu kupata weupe. Ongeeni na watu vizuri. Unataka weupe kuoga mvivu. Unaoga kutwa mara moja afu unasema ho ho ho, unaongea nini wewe? Hakuna mtu ambaye hapendi weupe. Najua na nyinyi mnapenda weupe tu. Ila kuna namna mnashindwa kuupata weupe. Nyie, yani najua inauma, ila natakiwa tu mvumilie hivyo hivyo, mtafanyaje? Ndio ushazaliwa mweusi na ishakuwa labda kuutoa ndio imeshindikana. Maana unajua kuna weusi wengine mgumu unang'ang'ania, oh, mimi Black Beauty mzuri. Mbona sijamuona Black Beauty katika nyie? Ungekuwa Black Beauty mzuri unajiamini wewe, ungetumia filter za watu weusi, maana filter haimfanyi mtu kuongezeka kuwa mweupe sana, inakufanya kuglow vizuri. Kwa nini unatumia za watu weupe? Kwa nini usitumie za weusi ili uglow na rangi yako nyeusi? Mwanamke unakuwaje mweusi? Kama ulitaka kuwa chungu si ungesema? Ulitaka kuwa mchawi si ungesema tu unataka kuwa mchawi, kuliko wewe mwanamke afu uwe mweusi una mvuto. Mwanaume gani atakubali kuwa na mwanamke mweusi akawa proud naye sehemu jamani? Ah, mnaniuzi, mnaniuzi. Eti leo ndo nimeamini ile kauli inayosema kwamba ukweli huwaga unauma. Yaani nilikuwa najuaga uongo kwamba ukweli hauumi, ila ukisingiziwa unaumia. Ila leo ndo nimejua jamani, wadada wanaongea hawa. Kwani nyinyi sio weusi? Kwani sio wachafu? Sio wabaya? Sasa kwa nini mna panic? Kwa sababu wote mlio panic sijamuona huyo mweusi ambaye ni mzuri. Na kama mngekuwa nyinyi ni weusi ni wazuri, kwa nini mlivyokuja mna panic mnatumia filter za watu weupe? Why? Msitumie hizo za black. Eh? Kwa nini mjatumia filter za watu black, mmetumia za watu weupe, mnaonekana mnang'aa, mna panic afu mtu anakuangalia na kuona na wewe umetumia filter za mtu mweupe. Mnaupenda weupe, ila kuupata ndo process. Kuupata ni ngumu kupata weupe. Ongeeni na watu vizuri. Unataka weupe kuoga mvivu. Unaoga kutwa mara moja afu unasema ho ho ho, unaongea nini wewe? Hakuna mtu ambaye hapendi weupe. Najua na nyinyi mnapenda weupe tu. Ila kuna namna mnashindwa kuupata weupe. Nyie, yani najua inauma, ila natakiwa tu mvumilie hivyo hivyo, mtafanyaje? Ndio ushazaliwa mweusi na ishakuwa labda kuutoa ndio imeshindikana. Maana unajua kuna weusi wengine mgumu unang'ang'ania, oh, mimi Black Beauty mzuri. Mbona sijamuona Black Beauty katika nyie? Ungekuwa Black Beauty mzuri unajiamini wewe, ungetumia filter za watu weusi, maana filter haimfanyi mtu kuongezeka kuwa mweupe sana, inakufanya kuglow vizuri. Kwa nini unatumia za watu weupe? Kwa nini usitumie za weusi ili uglow na rangi yako nyeusi? Mwanamke unakuwaje mweusi? Kama ulitaka kuwa chungu si ungesema? Ulitaka kuwa mchawi si ungesema tu unataka kuwa mchawi, kuliko wewe mwanamke afu uwe mweusi una mvuto. Mwanaume gani atakubali kuwa na mwanamke mweusi akawa proud naye sehemu jamani? Ah, mnaniuzi, mnaniuzi.